Kitabu cha Mathayo, Mathayo 5 mstari wake ni wa 8. Heri walio na moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Yesu anasema heri walio na moyo safi, moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Mwanadamu akizaliwa, Zaburi 51 mstari wa 5, yuko na dhambi ndani ya moyo, akiendelea kuishi matendo maovu yanaonekana. Mimi na wewe hatuna mioyo misafi. Yesu anakuita kwa toba, kwa toba. Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tobone, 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 kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Moyo wako ni mchafu. Yesu anasema mimi na wewe tutubu ili damu yake ituoshe, damu yake ikuoshe. Mathayo 26:28, Yesu anakuambia, Yesu ananiambia, hii ndiyo damu yake, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo, imwagikayo kwa ajili ya wengi, kwa ondoleo, kwa ondoleo, kwa ondoleo la dhambi. Yesu alimwaga damu yake, moyo wako, matendo yangu maovu yaoshwe, upewe moyo mpya, upewe moyo msafi. Iligharimu damu ya Yesu Kristo. Waibrania 12:14, Waibrania 12:14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu, huo utakatifu ambao mtu bila kuwa nao hawezi kumuona Mungu. Yesu alimwaga damu. Yesu Kristo alimwaga damu ili uwe mtakatifu, ili uwe mtakatifu. Yesu alimwaga damu. Yesu alipeana maisha yake ili yako na yangu yakombolewe, ili maisha yako yakombolewe. Yesu alipeana yake. Mungu anakuamuru, Mungu anakuamuru ugeuke kwa njia mbaya. Mungu anasisitiza uondoke kwa njia mbaya, uondoke kwa njia mbaya. Uiamini damu iliyomwagika kwa kichwa cha Yesu Kristo, kwa mikono na miguu ya Yesu Kristo, ili uishi maisha masafi, ili moyo uoshwe. Yesu alimwaga damu. Maisha gani unampa Mungu? Ni maisha gani unampa Mungu? Maisha gani unampa Mungu wewe? Maisha yako ya kila siku, maisha machafu. Ile sadaka aliyeitoa ukilinganisha na maisha unayompa yanampendeza?
Mungu anataka toba. Mungu anasisitiza mwanadamu ageuke kwa njia mbaya. Wewe unalala na wanaume, unalala na wanawake, hamjaoana, haimpendezi Mungu. Mungu hajakupa pumzi uiharibu kwa zinaa. Mungu hajakupa pumzi uiharibu kwa kiburi. Yesu alitoa pumzi yake ili mimi nawe tupewe pumzi tuishi maisha matakatifu. Maisha gani unaishi wewe leo? Maisha gani unampa Mungu? Maisha machafu, Mungu atakulipa kwa uso wako. Yesu hakuteseka niishi maisha machafu. Yesu hakuteseka uishi maisha ya mwele, ya mwele. Ondoka huko, hata ni aibu, ni aibu. Yesu amwage damu, uende ukamwage pombe, aibu. Yesu amwage machozi, wewe ukamwage jasho kwa usherati, aibu. Maisha ya upuzi, maisha ambayo hayana mwelekeo. Kwa nini usiolewe? Kwa nini usioe? Yesu aadhibiwe, atemewe mate, arushiwe mchanga kwa macho. Wewe ufungue macho yako uangalie pornografia. Maisha ya aibu, hayo ni maisha ya aibu. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba.